Kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kwa kutotimiza yatupasayo, twasikitika sana, twatubu.
Wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo.
Kwa ajili yake Yesu Kristo, tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia vema kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote watubao kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu na kutuimarisha katika wema wake, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Waimbaji tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea,
majaribu, lakini
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Nalisema, E Bwana unifadhili.
Uniponye, maana nimekutenda dhambi.
E Bwana hurudi hata lini?
Uwahurumie watumishi wako
E Bwana, fadhili zako zikae nasi,
kama vile ulivyokungoja wewe.
makuhani wako tuvikwe haki.
Watawa wako washangilie.
Bwana, toka vilindini nimekulilia. E Bwana, uisikie sauti yangu.
Masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu.
Bwana, kama wewe ungesahau maovu, E Bwana, nani angesimama?
Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogope.
Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
E Israeli, mtarajie Bwana, madhari kwa Bwana kuna fadhili. Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Mungu uliyetujalia neema sisi tumweke wakfu mtumishi wako Zefania Amos Ntunza, utustahirishe kuzihudumia siri zako takatifu kama itupasavyo na kuliadhimisha jina lako kwa mioyo safi, ili huyu mtumishi wako awe na kibali mbele zako kutumika nasi katika utume mkuu uliowaachia mitume wako wabarikiwa tangu zamani, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Tuombe. Mwenyezi Mungu
Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumetenda dhambi wewe na jirani zetu, kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kupita tafakari, twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote watubao kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wake, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kanisa, tusimame kwa pamoja, tutausema wimbo wa malaika utukufu.
Amani duniani kwa watu walioridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, mwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 kuanzia aya ya 35 hadi aya ya 36. Bwana asema hivi: nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako ataniabudu na kunisujudia mimi, maana mimi ndimi Bwana. Ndilo neno la Bwana.
Wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 7. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kuutiisha watoto katika ustahivu, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeokoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa Kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Ndilo neno la Bwana.
Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 21 kuanzia na aya ya 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda."
Amin nakwambia, walakini ulipokuwa kijana, ulipokuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda uendako, lakini utakapokuwa mzee, utainyosha mikono yako, na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akishasema hayo akawaambia, nifuate. Ndiyo injili ya Bwana.
Ulinichagua kati ya jamii ya watu na ukaniweka niwe mtumishi wako. Kabla ya misingi ya dunia kuwako, na kabla ya ulimwengu kuwako, kabla ya misingi ya dunia kuwako, na kabla ya ulimwengu kuwako, ulinijua ukanichagua niwe mtumishi wako, ulinijua ukanichagua niwe mtumishi wako, ulinijua ukanichagua niwe mtumishi wako, ulinijua ukanichagua niwe mtumishi wako. Sitaionea haya injili yako Bwana, nitaisema popote ili watu wasikie.
Watumishi wetu si bure, si bure, si bure. Huduma hii si hasara, hasara, hasara. Watumishi wetu si bure, si bure, si bure. Huduma hii si hasara, hasara, hasara. Tutapokea ujira, tutavuna tulichopanda, tutapokea ujira, tutavuna tulichopanda. Siku ikiwadia,
Na loki yako maana matiro
kazi tukimaliza, siku ikiwadia, kazi tukimaliza. Watumishi wetu si bure, si bure, si bure. Huduma hii si hasara, hasara, hasara. Watumishi wetu si bure, si bure, si bure. Huduma hii si hasara, hasara,
Mungu wetu unaonekana. Umetukusanya siku hii maalum sana tunapoadhimisha kupaa kwako kwa kanisa letu. Ni siku kuu ya kuamriwa wale uliowaita, na haswa kwa ndugu yetu na askofu wetu mteule na mama Zefania. Tunakusihi ukaseme nasi katika ibada hii, useme kwa lugha nyepesi, ukatafsiri maneno ya kinywa changu katika masikio ya mioyo yetu, ukatakase kinywa changu kikanene mausia yako. E Mungu, tunakusihi katika ibada hii yenye kichwa, ukatamalaki, e Mungu wa Yakobo, Mungu wetu, ukaseme nasi katika zama hizi za mitikisiko duniani, wakati mashaka yetu yameongezeka kuliko matumaini, katika majira haya ambayo hapana ajuaye yatakayopata ulimwengu siku ijayo. Ni katika majira haya ambayo siku ya jana kama vile ni nafuu kuliko ya leo. Tunakusihi ukaondoshe giza kati yetu, ukaiponye nchi hii. Tunaombea mamlaka ya nchi, rais wetu, makamu, waziri mkuu na wote wenye mamlaka. Tunakusihi kwa ajili ya kanisa letu. Tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako Maimbo, askofu mkuu wetu, pamoja na maofisa wetu na maaskofu watu uliowaita kwa jina lako na wachungaji wetu. E Mungu, ninakusihi katika kipindi hiki cha kutafakari neno lako, ukasemezane na mioyo yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mkuu, ndugu yangu Maimbo Mndolwa, Baba Askofu mteule na Mama Zefania Amos, baba zangu maaskofu wote mliokusanyika, wachungaji wetu, wainjilisti pamoja na wazee, na ninyi Wakristo wenzangu na mama zangu, mama maaskofu mliopo, na mama wachungaji na watumishi wote mliokusanyika leo. Leo ni siku ya utumishi wetu. Ninamtukuza Mungu sana. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu aliyetupa fursa na nafasi ya kuja DVN. Wewe andaa moyo, weka unayoyaweka, lakini kutoka nje jawabu hilo linaandaliwa na Mungu, wala huna haja ya kulaumu jirani yako. Ukienda katika Luka 17 ambayo ndio neno ndugu yangu Zefania na wengine nitaka tutafakari, mlango wa 16, 17 Luka. Kwa kweli anaongea maisha ya Mkristo, maisha halisi, namna ya kutendeana, namna ya kuishi. Na hapa anaongea kabisa na watumishi, anaongea na watumishi wa Mungu. Katika Luka 17 Yesu aliwaita wanafunzi wake na Wakristo wote na wanakwaya, wazee wa makanisa, hongereni. Usiwemo moyo wa Yona kati yenu. Baba Askofu, umeitwa kuwa kiongozi wa dayosisi hii kubwa ya zamani sana. Wewe ni askofu wa tano. Safari haijawahi kuwa rahisi. Mungu akupe neema na mama. Mama, umwombee mumeo. Omba kwa bidii mara mbili. Najua na yeye ni mwombaji, lakini akitindikiwa wewe kazana. Kule kwetu wanasema, na msiniulize baadaye kama mimi najua, kwamba mume na mkewe wakiwa wachawi, saa mama anaenda kuloga, baba lazima ashike nguzo. Akisinzia akiachilia, mama anakamata. No, sisi hatuna uchawi. Mimi na Yesu ni nani? Haleluya. Lakini Falsafa yao ni nzuri. Mama, shika nguzo, omba. Hakuna maombi na sala tamu kuliko ya mkeo ukiyakuta malangoni. Wamama, ombeni baba zetu. Ni kazi ngumu. Kazi ya mchungaji ni kazi ngumu sana. Wanasema Waturuki, nyani akipanda mti ndio anaonekana sehemu zilizojificha. Sefania, umepanda mti. Maisha binafsi yanakosa maana. Wewe sasa ni wa wote. Ukawe mchungaji kwa watu hawa. Makwazo hayana budi kuja. Yakija uwaite, uwaonye, wakitubu wasamehe. Mungu wa mbinguni akupe neema, akuongeze. Sionei wivu kazi yako. Nina mwaka wa 10 kwenye huduma hii sasa. Najua magumu yake na mepesi yake. Kwa kusema kweli, kazi ya askofu ni kazi njema. Njema haikumaanishwa rahisi.
Twamwamini Mungu mmoja, Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana. Twaamini kanisa moja takatifu, Katoliko na Apostoliko. Twakiri ubatizo mmoja kuondolea dhambi. Tutazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Asante Baba Mungu kwa wema wako na upendo wako, umetupatia mtumishi bora, mwadilifu, mchapakazi na mcha Mungu.
Huyu mcha Mungu na mwenye elimu aamuliwe na kuwekwa wakfu kuwa askofu.
Sisi Maimbo, askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, tunakutaka sasa wewe George Mwandeko uliye msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania uisome kwetu na kwa kanisa hati ya kumweka wakfu askofu mteule Zefania Amos Ntuza.
Kiapo cha utii kwa katiba ya dayosisi katika jina la Mungu. Amina. Mimi Zefania Amos Ntuza niliyechaguliwa kuwa askofu wa dayosisi ya Victoria Nyanza, ninaahidi kwamba nitaiangalia misingi, sheria na masharti ya dayosisi hii ya Victoria Nyanza kama yatakavyoundwa mara kwa mara na sinodi ya dayosisi hii. Ninaahidi pia kwamba nitaitisha vikao vya sinodi ya dayosisi kwa nyakati za kawaida kadiri itakavyotakiwa mara kwa mara kufuata maazimio ya sinodi. Naahidi pia kwamba nitakubali kustaafu kazi nikifikia umri wa miaka 65. Ninaahidi pia ya kwamba nitajiuzuru wakati wowote kama ikiazimiwa na askofu mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Anglican Tanzania na dayosisi hii. Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo hiki kimetolewa nami leo Jumapili tarehe 16 mwezi wa Mei katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2021 na kutiwa saini yangu.
Askofu Mkuu, tumemaliza viapo vya askofu mteule.
Ndugu, imeandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo alikesha usiku kucha akiomba kabla ya kuwachagua na kuwatuma mitume wake 12. Imeandikwa tena katika Matendo ya Mitume kwamba wanafunzi waliokuwako Antiokia walifunga na kuomba kabla ya kuwawekea mikono Paulo na Barnaba na kuwatuma. Basi na sisi tukifuata mfano wa Mwokozi wetu Yesu Kristo na mitume wake, tujitie katika kuomba kabla ya kumkubali na kumtuma mtu huyu aliyeletwa kwetu kwa kazi ile ambayo tunatumaini kwamba Roho Mtakatifu amemuitia. Tumuombe Dini wa Kanisa Anglikana Tanzania atuongoze katika litania kuu, maombezi makuu, na kanisa tupige magoti.
Bwana utusikie. Ee Mungu Baba wa mbinguni, Ee Mungu Mwana mkombozi wa ulimwengu, Ee Mungu Roho Mtakatifu utokaye kwa Baba kupitia kwa Mwana, Ee Utatu Mtakatifu mtukufu, nafsi tatu, Mungu mmoja, Ee kanisa lako takatifu Katoliko lijazwe nawe kweli na upendo, lionekane bila mawaa siku ya kuja kwako. Kwa wateule wote wa kanisa lako, ili watafute na kuona wito wao na huduma zao halisi. Kwa Maimbo askofu wetu mkuu na maaskofu wote, makasisi na mashemasi wote.
Mwenyezi Mungu, mtoa mambo yote yaliyo mema, uliyeamuru kwa Roho Mtakatifu daraja mbalimbali za wahudumu wa kanisa lako, umwangalie kwa rehema huyu mtumishi wako Zefania ambaye ameitwa sasa kwa kazi na huduma ya uaskofu. Umjaze kweli ya elimu yako, umpambe maisha safi ili ya kutumikia amini kwa maneno na matendo yake. Katika daraja hili jina lako litukuzwe na kanisa lako lijengwe na kuongozwa vema. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Kanisa tuketi. Nitakuuliza mambo kadha wa kadha, Ili watu hawa waliopo wapate kukupima na kushuhudia jinsi ulivyo na nia ya kuenenda katika kanisa la Mungu. Zefania, je, waamini sana kwamba umeitwa kwa kweli katika huduma hii kama apendavyo Bwana wetu Yesu Kristo?
Naamini hivyo.
Zefania, je, waamini sana kwamba maandiko matakatifu yanayo elimu yote itoshayo na iliyo faradhi kwa wokovu wa milele na kwa imani katika Yesu Kristo? Tena umekusudia kabisa kuwaelimisha watu utakaokabidhiwa katika maandiko hayo matakatifu na kutofunza ya kuwa neno lolote ni la faradhi kwa wokovu wa milele, ila yale ambayo utaona kwamba yanaweza kuthibitishwa na kuhakikishwa kwayo.
Naamini tena nimekusudia hivyo kwa neema ya Mungu.
Zefania, basi utasoma na kujifunza kwa uaminifu maandiko hayo matakatifu na kumwomba Mungu akupe ufahamu wa kweli wa maandiko hayo, ili kwa hayo upate kufundisha na kuwaonya watu elimu yenye uzima na kuwapinga wazushi na kuwahakikishia kweli.
Nitatenda hivi kwa msaada wa Mungu.
Zefania, je, u tayari kwa uaminifu na bidii kufukuzia mbali elimu yote ya uongo na ukengeufu isiyopatana na neno la Mungu, na kwa faragha na kwa wazi kuwataka wengine na kuwatia moyo wafanye hivyo?
Ni tayari kwa msaada wa Bwana.
Zefania, je, utakataa uovu wote na tamaa za dunia, ukiishi maisha ya kiasi na ya unyofu na haki katika ulimwengu huu, ujidhihirishe katika yote kuwa kielelezo cha matendo mema kwa watu wengine, ili shetani aibishwe asipate neno lolote juu yako?
Nitatenda hivyo kwa msaada wa Bwana.
Zefania, je, utahifadhi na kuongoza watu wote katika hali ya utulivu na upendano na amani kwa kadri uwezavyo, na kuongeza hali hiyo, na kwa mamlaka ulio nayo kwa neno la Mungu utawarudi na kuwaadhibu wakorofi, waasi na wenye hatia katika dayosisi utakayoiongoza?
Nitatenda hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, Zefania, utakuwa amini katika kuamuru na kutuma na kuwekea mikono wengine?
Nitakuwa amini kwa msaada wa Bwana.
Je, Zefania, kwa ajili ya Kristo utakuwa mtu mpole na mwenye rehema kwa maskini na wahitaji na wageni wasio na msaada?
Ndivyo nitakavyokuwa kwa msaada wa Mungu.
Aliyekupa nia njema ya kuyatenda haya yote akupe nguvu na uwezo uyatimize. Ukamilishe kwako kazi njema aliyoianza, ili uonekane mkamilifu bila lawama siku ya mwisho, kwa Kristo Bwana wetu.
Baba mwenye rehema nyingi, ambaye kwa wema usio na kiasi ulimtoa mwana wako wa pekee umpendaye sana Yesu Kristo awe mkombozi wetu na mwanzo wa uzima wa milele. Naye alipokwisha kukamilisha ukombozi wetu kwa kufa kwake na kwa kupaa mbinguni, aliwakirimia watu karama zake nyingi, akifanya wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine wainjilisti na wengine wachungaji na walimu, kwa ajili ya kulijenga na kulikamilisha kanisa lake. Umpe twakusihi huyu mtumishi wako neema, awe tayari siku zote kueneza injili yako, ndio furaha ya kupatanishwa nawe. Ayatumie mamlaka aliyopewa, si kwa kuharibu, ila kwa kuokoa, si kwa kudhuru, bali kwa kusaidia, ili akiwapa watoto wako chakula kwa wakati wake, kama mtumishi mwaminifu mwenye akili, akaribishwe mwisho katika furaha ya milele. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Zefania Kasisi, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya askofu katika kanisa la Mungu unaokabidhiwa sasa kwa kuwekewa mikono yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa huku kuwekewa mikono yetu, kumbuka kuichochea neema ya Mungu uliyopewa, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Zefania, pokea Biblia hii ili ufanye bidii kuonya na kufundisha. Yatafakari sana mambo yaliyomo katika kitabu hiki, uyasome kwa bidii, ili faida itokanayo nayo iwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, na kudumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Zefania, pokea fimbo ya uaskofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, ili kwa watu wa kundi la Kristo uwe mchungaji, wala si mbwa mwitu. Uwachunge na kuwalisha na sio kuwadhuru. Zefania, jitike msalaba huu wa Kristo, jinyime, kesha na uache tamaa mbaya za mwili na dunia, kwa maana apataye taji ni yule achukuaye msalaba hata mwisho. Msalaba huu wa Kristo uwe kati yako na Shetani, nawe upigane naye kwa ushujaa hata mwisho, ili katika kuenenda kwako uwatengeneze walio dhaifu, uwaponye wagonjwa, uwagange waliopondeka moyo, uwarudishe waliotupwa nje ya zizi na kuwatafuta waliopotea. Zefania, pokea pete hii, kifungo thabiti cha huduma ya Kristo nawe. Bariki wala usilaani, uwe na rehema, bali si kwa kuachilia mno, na katika kurudi watu usisahau rehema, ili mchungaji mkuu atakapoonekana upokee taji ya utukufu isiyonyauka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tuna askofu wa kanisa Anglikana Tanzania, Askofu Zefania. Naomba wakubwa hawa karibuni, tumpe hongera, na baada ya hapo nitamwita mama, nitakwenda kumtambulisha kwa uongozi wa serikali na hatimaye nitawaita watu wachache wampe hongera, alafu tutaendelea. Karibu. Naomba kila mtu kwa askofu.
Heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote vinatoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uipokee sadaka yetu hii na uibariki sadaka hizi za watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu kukusifu kwa wema na baraka zako ulizotupa kwa ajili ya huyu mteule wako, ambaye kwa kuitwa kwake na kwa mwendo wa Kristo ndani yetu, baada ya kufufuka kwake alipaa na kuketi kuumeni kwako, na akamwagia wana wako wateule Roho Mtakatifu kama alivyoahidi, ili kuwafundisha na kuwaongoza katika kweli yote, akiwapa ujasiri wa kuhubiri Injili katika mataifa. E Baba, tukusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia twakutukuza na kulisifu jina lako daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tuseme kwa pamoja maneno yanayofuata. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe. Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye twakusihi. Ujazwe Roho wako Mtakatifu, tuwe na umoja katika kanisa lako ambao unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Kanisa, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu sote kuomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Seme kwa pamoja sala ya kujinyenyekeza. Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuna za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo Yetu tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, ndio sisi nasi tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo ikulinde hata uzima wa milele.
Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote. Akukomboa uhai wako na kaburi. Aushibisha mema uzee wako. Mhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twatolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Kanisa tuketi.
Ila kwa sasa nitamuinua Baba Askofu wa Diocese ya Victoria Nyanza, askofu wetu mpya, ili aweze kuzungumza na sisi. Karibu sana askofu. Na
Simikwa kuwa askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza tarehe 16 Mei mwaka 2021, Jumapili ya Kupaa, Kanisa Kuu la Niklaus Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Maimbo William Fabian Mdolwa, maaskofu wote na maafisa Anglican Tanzania, viongozi wa madhehebu ya dini mliopo, waheshimiwa mawaziri na wabunge mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na Geita, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, Wakristo wenzangu wa DVN pamoja na dayosisi zote za Kanisa la Anglican Tanzania, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninayo heshima kubwa kusimama hapa mbele yenu siku ya leo mosi, nikimshukuru na kumtukuza sana Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyafanya, aliyotufanyia sisi sote waja wake. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru sana Wakristo wenzangu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza kwa upendo wenu wa kuniwezesha leo hii mimi kuwa miongoni mwa wateule wa Kristo kama askofu wenu na askofu wa Kanisa la Anglican Tanzania. Binafsi sikutarajia kupata heshima hii kubwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu tunayemtumikia leo hii ameniinua kati yenu ili niwe mchungaji na mlishi wa kundi lake. Na ninaishukuru sana familia yangu akiwemo mke wangu Mary na wanangu kwa kuendelea kunitia moyo kila wakati na kuniombea sana. Mungu awabariki. Niseme wazi tu mbele yenu na mbele ya madhabahu hii takatifu kuwa kwa kuwa mmeniamini, kwa msaada wa Mungu sitawaangusha na sitawaacha. Mungu tukishikamana kwa nia moja, hakika tutasonga mbele, maadamu Roho wa Mungu yu pamoja nasi. Yale yote yaliyopita katika dayosisi yetu yatosha. Tugeuke sasa ili twende mbele kwa pamoja na umoja. Ninawasihi sana Wakristo, wahudumu na viongozi wenzangu wote, sasa tuijenge dayosisi yetu ili injili isonge mbele. Ndugu zangu wana Victoria Nyanza, mlinichagua kwa nia njema ili kutekeleza maono ya kanisa la Mungu kama askofu wenu. Napenda kusema kwamba kwa kushirikiana nanyi nitasimamia ilivyo kanuni, katiba ya kanisa letu la Anglican Tanzania, katiba ya dayosisi yetu ya Victoria Nyanza na maazimio mbalimbali yatakayofikiwa na vikao halali vya dayosisi hii. Kipaumbele chetu cha kwanza kitakuwa ni kukuza Injili ya Ukristo kwa watu wote. Katika hilo tutahimiza uinjilisti, tutapanda makanisa mapya na kuimarisha Wakristo kiimani. Tutahimiza sana uzingatiaji wa taratibu za ibada zetu za Kianglikani kwa kuzingatia mapokeo. Tutaendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya kuboresha hali ya Wakristo na wahudumu kiroho.
Ili dayosisi yetu iweze kuwa na neema kubwa ya Mungu, tutasimamia mafundisho ya elimu ya dini ikiwemo kuboresha chuo chetu cha Biblia cha Nyakato na huduma mbalimbali. Tuwaendeleze wahudumu kitaaluma na kuwajengea uwezo katika nyanja mbalimbali. Tutasimamia kwa uadilifu mkubwa rasilimali za kanisa ili ziweze kulinufaisha kanisa, kwani tunatambua kuwa rasilimali hizo chanzo chake kikubwa ni sadaka zenu wa Kristo. Kwa shule yetu ya kimataifa ya Isamilo, Isamilo International School, tutaiangalia kwa karibu sana ili lengo la kuanzishwa kwake liweze kuonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa linatambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa upande wa kuendeleza miradi mikubwa ya maendeleo yenye lengo la kukuza uchumi na kutokomeza umaskini. Kwa upande wetu kanisa tutaendelea pia kuunga juhudi hizi pia kwa vitendo kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kupitia shule zetu na hospitali.
Watawa na waumini wetu wote, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni mara yetu ya kwanza kuonana nawe tangu umeteuliwa kuwa makamu wa rais. Basi kwa niaba ya kanisa tunamshukuru Mungu pamoja nawe kwa nafasi uliyopewa. Mungu amekuona, ameona juhudi zako, amekusogeza kwenye nafasi hiyo. Tunaamini Mungu ataendelea kukutia nguvu kutoka kwenye waziri wa fedha na mipango kuja kwenye kazi hii kubwa. Ni imani yetu utaendelea kuwa kiungo kama ulivyokuwa ukiwa kiungo wakati ule. Tunakuombea sana. Lakini pia tunamwombea sana Mheshimiwa Rais Samia, najua na kazi kubwa. Tunamshukuru kwa kukuona wewe, lakini pia kwa kuona vema kumrudisha tena waziri mkuu, mtu ambaye tunajua ni mchapakazi wakati wote kama ulivyo wewe mwenyewe. Tunamshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo ameendelea kuteua viongozi, na kipekee hapa nimshukuru sana kwa namna ambavyo alimwamini mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye sasa najua anahamia Simiyu. Mtu huyu amefanya kazi njema sana nasi. Na kwa kweli wakati mwingine nilikuwa nikikosa usingizi, yeye ndiye amekuwa akinisaidia mawazo ya namna ya kupita. Tunakushukuru sana ndugu yangu. Unakwenda Simiyu, naamini yale uliyofanya Mwanza utabarikiwa na huko nako yatafanikiwa. Kitu washukuru na viongozi wengine wote ambao tumeendelea kushirikiana nasi katika maeneo yetu. Kazi niliyopewa mgeni rasmi ni kukualika ili useme na taifa, useme na kanisa kupitia ibada hii. Ujue tu tunakuombea. Kazi ya kanisa ni kuomba, na tutaendelea kukuombea na kukuinua kwa Mungu wakati wote unapopambana na magumu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Maimbo William Fabian Mdolwa, wahashamu maaskofu, makasisi na maafisa wote wa Kanisa Anglikana Tanzania, ndugu yangu George Mandepo, msajili wa Kanisa Anglican Tanzania, viongozi wa madhehebu yote ya dini mlioko hapa leo, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ambaye sasa unahamia Simiyu, na waheshimiwa wakuu wa mikoa ya jirani, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama vya siasa, na kwa namna ya pekee Mama Maria Imakulata, mke wa Baba Askofu Ntuza, wageni waalikwa, waumini wote wa Kanisa Anglikana, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwanakondoo ameshinda. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na viongozi wote mliopo, awali ya yote na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili na rehema kwa kutujalia uhai na afya njema iliyotuwezesha kufika siku ya leo ya Bwana ili kushiriki ibada na sherehe za kuwekwa wakfu na kumweka kitini Askofu Zephania Amos Ntuza kuwa askofu wa tano wa Diocese ya Victoria Nyanza katika Kanisa la Anglican Tanzania. Nipende kuushukuru uongozi wa Kanisa Anglican Tanzania na uongozi wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kumwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgeni rasmi katika ibada hii. Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru sana kwa mwaliko na heshima mliompa. Nalipenda sana kuja kushiriki nanyi siku hii ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine alionayo kitaifa amenituma nimwakilishe katika tukio hili muhimu na adhimu. Aidha, Mheshimiwa Rais anawapongeza waamini wote wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kupata askofu. Lakini kwa namna ya pekee anawashukuru kwa kuendelea kuiombea nchi yetu, viongozi wake na wananchi wote. Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba anafurahishwa sana na jinsi waamini wa Diocese ya Victoria Nyanza na wananchi wa mkoa mzima wa Mwanza mnavyojituma kufanya kazi kwa bidii na mnavyoendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapiga hatua kubwa ya kimaendeleo na kuinua ustawi wa taifa letu. Napenda pia kuwashukuru viongozi wa serikali mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa John Mongella na wakuu wa wilaya zote za mkoa huu kwa kuratibu kwa karibu sana mwaliko aliyopelekewa Mheshimiwa Rais, na hata baada ya maelekezo yake kwangu mimi kuja kumwakilisha, mmetusaidia sana kuratibu ujio wetu huu hapa Mwanza. Ndugu waamini na wananchi wote wa Mwanza, tunawashukuru sana kwa namna ya pekee kwa ukarimu wenu kwa wageni wote waliokuja kushiriki kwenye ibada hii muhimu kwa kanisa la Mungu katika Diocese ya Victoria Nyanza. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru waamini wa Diocese ya Victoria Nyanza kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki na kushuhudia tukio hili la kihistoria katika diocese yenu, na hasa kwa kuzingatia mapito mliopita hadi kufika siku hii ya leo. Ninawapongeza sana kwa kupata baba wa kiroho na kiongozi mwingine atakayeongoza kiroho na katika shughuli nyingine za dayosisi yenu. Ni imani yangu kuwa mtamtii na kumpa ushirikiano wa dhati kama alivyowaomba, na kwamba mtashikamana naye vizuri katika kuiletea Diocese ya Victoria Nyanza maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Baba Askofu Mkuu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali, naomba nitambue kazi kubwa ambayo Kanisa Anglican Tanzania, maaskofu, makasisi, mashemasi na wahudumu wengine wa kanisa wamekuwa wakiifanya kuwajenga Watanzania kiroho katika kipindi hiki chenye changamoto nyingi za kimaadili ndani ya kanisa na jamii kwa ujumla. Kazi mnayoifanya ni kubwa, ya kutukuka na yenye thamani kubwa kwetu. Kazi yenu inaleta baraka na inatuwezesha kuwa na jamii inayomtambua na kumheshimu Mungu na inayotenda kulingana na mapenzi yake Yanayotuhimiza tuwe watu wema, wenye upendo na waadilifu. Tunatambua na kuwapongeza sana nyote kwa kazi kubwa.
Tunajua anaenda kuchukua kazi kubwa na nzito, lakini kwa sala zetu na sala zake tunaamini yote atayashinda. Askofu, wewe ujione kama ni ishara ya Kristo kati ya waumini wako katika kanisa. Kristo aliyekuwa mwalimu, Kristo aliyetufundisha kupenda, Kristo aliyetufundisha hata kusali. Aliyoyafanya Kristo ndiyo hasa na wewe unapaswa uyafanye. Ukiyafanya utashinda. Migogoro na matatizo yanayopatikana katika maeneo yetu ni fedheha kwetu sisi, ni fedheha kwa kanisa, na tunapofedhesha kanisa tunamfurahisha shetani. Shetani daima anafurahia mahangaiko na matatizo katika kanisa. Wewe ni wajibu wako kusali, kuomba na kuunganisha watu hao uliopewa, ili fedheha hiyo isitufike na shetani naye apate huzuni.
Lakini niseme tu kwa Askofu Ntunza ambaye amepata mamlaka leo, niseme tu kwa niaba ya Waislamu tunakushauri kuwa na kifua kipana. Ukiwa kiongozi lazima uwe na kifua kipana, uwe na subira na uvumilivu, na utambue wote ni wako. Namna utakaposimama wewe ndivyo jamii inayokufuata itasimama na amani ya nchi yetu itadumu.
Jina la Bwana lihimidiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tuwatakieni katika rehema na neema na ulinzi wa Mungu. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awainulie uso wake, awapeni neema yake. Bwana Mungu awainulie nuru ya uso wake na kuwapeni amani. Baraka ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu leo na siku zote.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapelekeni ninyi, enendeni kwa amani. Amina. Mbarikiwe sana.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya kumweka wakfu askofu ambaye ili Dayosisi ya Victoria Nyanza ilichagua, na baada ya kumchagua tumekuwa muda wa kuniombea na hatimaye tumekuja kumweka wakfu. Baada ya kumweka wakfu, kazi tuliyokuwa tunaifanya saa hizi ni kusimika sasa awe askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Mafanikio tuliyoyaona kwanza ni mahudhurio ya watu. Mahudhurio huu ya wingi wa watu unaonyesha wazi kwamba sasa tuna mwanzo mpya baada ya haya yaliyopita huko nyuma ambayo yamekuwa na maumivu makali kwa watu wengi. Lakini hayo yenyewe sasa yasituache tuanze kuhudumia. Sisi kwa namna tulivyoanza leo, sasa tuhakikishe tunakwenda katika umoja tulioanza nao leo. Na nimwombe Baba Askofu, kama ambavyo hotuba mbalimbali zimepita, mwanzo huu wa kushika kila mtu, asiache mtu njiani, aandamane naye, huo ndio ushindi, kama Kristo alivyoandamana nao hata wale ambao walijua kwamba watakuja kupeleka msalabani baadaye. Tunamwombea, tunaiombea DVN, tunaiombea kanisa kuu, tunaombea makasisi, lakini tunaomba pia mahusiano ya kanisa na serikali yasiachwe mbali, maana wenzetu wamekuwa karibu sasa na nasi, na katika jitihada hizo za pamoja tutaivusha kanisa, tutaivusha Tanzania, tutaivusha na Afrika pia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki kanisa Anglikana, Mungu ibariki Afrika, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni kweli kabisa kuwa nilikuwa mchungaji part time, lakini kwa sasa hivi Nimeamua kumtumikia Mungu na tayari manake majukumu upande wa serikali nimeshakabidhi, na hivyo ninajua sawa kuna changamoto nyingi zilizokuwa zinajitokeza, lakini kwa sasa hivi nikishirikiana na waumini, tukiungana kwa pamoja, hakika changamoto ambazo zilizojitokeza katika kipindi kilichopita tutaweza kuzitatua kwa pamoja.
Mipango yako ikoje kwenye eneo la Injili?
Upande wa Injili kama nilivyotoa katika hotuba yangu, nafikiri nitajikita zaidi kwenye kuendeleza hasa chuo chetu cha Nyakato, lakini si hicho tu, tuna mpango ikiwezekana, wahudumu waende vyuo mbalimbali vilivyo ndani, kama ikiwezekana zaidi tukipata fungu la kutosha hata tuwapeleke nje ya nchi, lakini inategemeana na jinsi Roho wa Mungu atakavyotusaidia na kufungua milango ya baraka, lakini na imani yote yatakwenda kufanikiwa tu, kwa sababu hamna kisichowezekana kwa Bwana.